Eyo mpenzi mtazamaji wa KTV, Kibenge TV, that is our name. Kama unavyotuzoea every time tunavyokuwa tunakujia kukuletea habari kemkem zinazojiri huku na kule. Mpenzi mtazamaji, kitu kimoja ambacho huwa nakiomba kwako kabla ya yote kuweza kusubscribe channel hii ili kwamba upate kuwa na unanufaika ya kunufaika na vitu ambavyo vinavyokujia kila siku, kila day tunakuwa tunabonyeza kitu na tunadondosha kitu kwenye YouTube yetu channel unayoitazama saa hizi Kibenge TV. E bana, best of the best London, Mshalangu wa Israel ndilo jina langu, ambaye leo nimesafiri kabisa pamoja na timu nzima Kibenge TV kuelekea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tukueleze masuala ya mapigano dhidi ya M23 na waasi wa RDF, lakini pia na wazalendo na FARDC, FARDC ikiwa ni ndo wajeshi aidha niseme askari wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wanazidi kupambana kabisa na waasi wa M23 wakisaidiwa aidha kuungwa mkono na wazalendo. Mpenzi mtazamaji, ni kueleza kwamba mapigano yalianza tena asubuhi ya leo ni kwenye muhimili wa Mushaki. Mushaki tukiwa upande wa Karuba, yani katika tarafa la Masisi, ni huko katika jimbo la Kivu Kaskazini. Mapigano makali yamekuwa yakifanyika ni tangu mapema leo asubuhi kati ya M23, RDF na FARDC katika nyanja tofauti. Ninachoweza kueleza mpenzi mtazamaji kwamba jeshi linaweka meli zake za anga katika hatua. Waasi hao wanatoa wito kwa jumuiya ya kibinadamu kuchukua hatua. Kibenge TV tumekwenda kuwasiliana na kiongozi wa huko, amekwenda kutuambia kwamba tunaiomba jumuiya ya kibinadamu kuvunja ukimya, yani ivunje ukimya wake, hata kama jumuiya ya kimataifa itanyamaza kimya kuhusu mauaji ya raia huko Mweso, Mushaki, Karuba na mazingira yao. Amekwenda kusema hivyo msemaji wa uasi Jumanne. Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, habari ni kemkem kama muonavyo, hizi ni bunduki, aidha baadhi ya bunduki zilizokwenda kunyang'anywa kwa wakati wa mapambano hayo ambayo yameendelea kujiri huko. Raia wa huko upande wa Kivu Kaskazini, hususan wale wa upande wa Mushaki, wazidi kulalamikia serikali jamani, kuweza kuimarisha usalama, lakini pia kuendelea kusema asante kwa wazalendo, lakini pia kwa FARDC kwa kuendelea kuwafurusha M23. Haijalishi wanazidi kuungwa mkono na nchi jirani ya Rwanda, lakini wanazidi kutimuliwa mbali kabisa na wazalendo wazidi kuonyesha nguvu zao. Mpenzi mtazamaji, wacha nisiongee mengi sana, lakini nikualike kwa vipindi vyetu vijavyo. Kila habari itakayokuwa ikitokea mashariki mwa Kongo tutakuwa tunakudondoshea kwa muda huo huo ambao imekwenda kutokea, kwa sababu Kibenge TV tuko kila sehemu, tuna maripota ambao kwa upande huo wanatudondoshea habari mara inapotokea, punde tu tunakuwa tumeshapata habari zinazojiri upande huo. Ebane, London Mshalangu wa Israel Uvirano ndilo jina langu. Kibenge TV, usikose kuweza kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa unanufaika kwa habari zetu za kila siku.